BMG, pamoja daima.
Viko vikundi hewa, tusifikishane sehemu sio. Tena wengine unakuta wanadili mpaka na madiwani, vinatengenezwa vikundi. Baada ya hapo watu wanasambaratika, kikundi hakipo, hela inaingia mifukoni kwa watu. Tutakuja huko ndugu zangu, msije mkapata matatizo. Nadhani mnanifahamu vizuri. Nikisema sikuwaambia, msije mkanilaumu. Zipo cases za kutosha, aina ya watu wanaopewa. Dar es Salaam wiki 3 zilizopita, watu wanapigiwa simu vikundi. Vikundi havipo. Mtu anapigiwa simu, wewe ulikopa milioni 10, mimi nilikopa 3 tu. Sasa mimi msije mkasema sikuwapa angalizo, kuanzia Januari vumbi litatimka. Sisi tuko pamoja? Vyombo vimeshaanza kuingia kazini. Niwape tu alert kabisa. Nimeshaelekeza vyombo vimeanza kazi kupitia mikopo yote kuanzia mpango huu ulipoanza, na hatutakuwa na hiana na yoyote. Kama ni diwani, hatutaangalia nafasi ya mtu kwenye jambo hili. Vyombo vitachukua, sheria itafuata mkondo wake. Kwa naomba tunapomaliza leo tarehe 10 hapa, kama ulikuwa msafi, hebu endelea kuwa msafi.
Sasa turudi kule, kila NGO iliyoanzishwa tunatamani isife. NGO ni msaada, yaani mtu amekaa akafikiri akaandika andiko akapata pesa. Sasa tukae kwa pamoja, wakati wanaandika pesa hii inaenda kufanya nini? Kwa hiyo ili isaidiane na hizo 10%, isaidiane na O and O. Kwa hiyo NGO zote kwetu sisi ni opportunity, zote ni sio obstacles. NGO zote ni opportunities. Kwa hiyo hakuna wazo baya, tufanye vitu katika magnitude. Hebu tutumie mwaka huu miezi 6 hii ya kuhakikisha tunapandikiza economic empowerment kule. Mwenye kuuza karanga msaidie basi, kama ameanza na kilo 1 mfuatilie mpaka auze kilo 2, kilo 3, tusaidiane kutafuta masoko. Moja ya maazimio ni scorecard indicator. Hapa kila mmoja atuambie katika mkoa wake ana vikundi vingapi. Tumesoma jana somo la vikundi na hapa nimeona una vikundi vingapi ambavyo umeanzana navyo as a baseline, na katika vikundi hivi vingapi vimekuwa, vingapi vinatakiwa vikue, vingapi ameondoka katika stage 1, katika stage 2, vingapi vimeweza kutengeneza kikundi ambacho kinafyeka majani, kimefanya fanyaje.
Wakiweka usimamizi mzuri wa nani anapata mikopo ya 10% ambayo inaenda kwa wazee, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, italeta tija kubwa sana, kwa sababu kuna mahusiano ya karibu sana kati ya ukatili wa kijinsia na umaskini wa ngazi za kaya. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya kiwango kikubwa cha mimba za utotoni na umaskini ngazi ya kaya, kwa sababu huku nyuma tulikuwa tumekosa transformative approach, na msisitizo mkubwa wa waziri tumeona wanataka sasa kutoka kwenye kwenda kuwakwamua vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia 10% kwa kuja na usimamizi mzuri wa aina ya mikopo, viwango vya mikopo, aina ya ujasiriamali unaoenda kufanyika. Hii itachangia kwa haraka sana kuipeleka Tanzania katika uchumi wa kati, na jitihada zote za serikali za kuwaletea maendeleo zitakwenda kwa kasi sana.